Kuwepo mahali hapa na naamini tutakuwa tuna wiki njema sana katika jina la Yesu. Sema amen. Moja kwa moja twende kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambao utatutengenezea mazingira ya kile ambacho tutakuwa nacho wiki nzima. Kichwa cha somo kama Mwinji alivyotangulia kusema, kama mtumishi alivyotangulia kusema, tumia damu ya Yesu kushughulika na vitabu vya ukoo. Itumie damu ya Yesu kushughulika na vitabu vya ukoo. Ni somo fulani ambalo ukilielewa unaweza kuliweka likawa practical, sio tu kwenye habari ya ukoo, vitu vingi ambavyo utaenda kuviomba. Ukielewa hichi kipindi, maombi yako yanabadilika katika jina la Yesu. Sema amen. Tumia damu ya Yesu kushughulika na vitabu vya ukoo. That's the heading. Hicho ndio kichwa cha somo. Alafu mahali tutakapoanzia, neno letu tutakaloanza nalo ni kwenye Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutakuja tutasoma tena wa 17. Fungua Injili ya Mathayo ili tuelewe. Tutafundishana tu vizuri polepole, utaelewa. Sema amina. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza, tufungue ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutaruka tena tutasoma na ule mstari wa 17. Umeshafika? Neno la Bwana linasema, nasoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu. Alafu hapo maelekezo yakaendelea, maelekezo yakaendelea. Tuhitimishe na mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Jina la Bwana libarikiwe. Hem, sema vizazi 14. Rudia tena, sema vizazi 14. Neno linatuambia, linaanza kutoa utangulizi wa habari ya kitabu cha ukoo wa Yesu. Hem, sema kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa sauti, kitabu cha ukoo wa Yesu. Kama kuna kitabu cha ukoo wa Yesu, basi kuna kitabu cha ukoo wa Fungo kwetu sisi. Sema amen. Na kama kuna kitabu cha ukoo wa Yesu na kuna kitabu cha ukoo wa Fungo, pia kuna kitabu cha ukoo wa kwenu. Sema amina. Sasa kwa kuwa mimi ni mwalimu, sitaki watu wasinzie, na hesabu mpaka tatu. Nikifika tatu, kila mmoja unataja ukoo wa kwenu. Sema amen. Naelewa? 1, 2, 3, ukoo wa Fungo. Kuna watu hawajataja. Na hesabu mpaka tatu. Nikifika tatu, kila mmoja unataja ukoo wa kwenu. Haya, 1, 2, 3, ukoo wa Fungo. Si unaona huo ukoo uliotaja na wenyewe una kitabu chake cha ukoo. Sema amen. Sasa nataka nikufundishe taratibu, tutaelewa kitabu cha ukoo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaweka msingi wa somo, kitabu cha ukoo ni nini? Nini maana ya kitabu cha ukoo? Tunapoongelea habari ya kitabu cha ukoo ni nini? Kwa sababu tusianze kuomba tu tukasema tuna jump kutumia damu. Kwanza tuelewe kitabu cha ukoo ni nini. Nini maana ya kitabu cha ukoo? Kitabu cha ukoo ni mkusanyiko wa taarifa na mambo yote yanayohusu huo ukoo. Kitabu cha ukoo ni mkusanyiko wa taarifa na mambo yote yanayohusu huo ukoo. Ni mkusanyiko wa taarifa na mambo yote yanayohusu huo ukoo ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia. Narudia, kitabu cha ukoo ni mkusanyiko wa taarifa na mambo yote yahusuyo huo ukoo ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia, ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia na ndiyo yanayotengeneza kesho ya huo ukoo, ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia na ndiyo yanayoitengeneza kesho ya huo ukoo, ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia na ndiyo yanatengeneza kesho ya huo ukoo. Nimesema vitabu vya ukoo maana yake ni kitabu cha ukoo ni mkusanyiko wa taarifa Na jumla ya mambo yote yahusuyo huo ukoo ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia na ndiyo yanaitengeneza kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposema kitabu cha ukoo wa kwenu, maana yake ni mkusanyiko wa taarifa za ukoo wa kwenu na mambo yote yanayohusu ukoo wa kwenu ambayo yana kawaida ya kujirudia rudia, ambayo ndio yanatengeneza kesho yako. Kwa hiyo tutakapojifunza tutakuja kuelewa, yaani maana yake ni kwamba kama hujajua namna ya kushughulika na taarifa za kitabu cha ukoo, utaishi vile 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 kama ambavyo kitabu cha ukoo kinasema. Wewe na uzao wako unaweza ukawa unapambana, unasema mimi sitakuwa kama baba yangu, mimi sitakuwa kama mama yangu, mimi nahakikisha ukoo wa kwetu mimi nitakuwa tofauti. Utapambana, utaona kama una dalili dalili za kufanikiwa, lakini mwisho wako unakuwa vile vile kama wengine. Mwambie jirani yako unaanza kuelewa somo. Sasa kwenye ukoo wa kwenu kuna taarifa gani? Maana yake unaweza ukawekeza nguvu kubwa ya kupambana sana nje, unapambana sana na maisha ya nje, kumbe mahali pa kwanza pa kuanzia ni kwenye kitabu cha ukoo. Unatembea na taarifa gani? Ukoo wa kwenu unasema nini juu ya maisha yenu? Maana yake hapa nimetoka, tulikuwa Iringa tarehe 10 mpaka tarehe 17 nilikuwa na semina. Kwa nimefundisha hichi kipengele kwa sehemu watu wakawa wamevuka sana, wakawa kuna shuhuda nyingi sana. Kama wewe ni mwenyeji wa Iringa, uliza pale Kihesa pale kwa mkuu wa jimbo pale, tulikuwepo hapo. Mmoja kati ya kitu kikubwa kilichosaidia ni ile watu kuacha kwanza kupambana na nje, kwanza kushughulika ndani kwanza. Yaani wewe haulogeki. Yaani wewe unahangaika sasa, si jirani amekuroga, si mchawi. Kwanza hayo mapepo yanawafarakanisha tu. Shida ni huku ndani au wengine. Yaani sisi katika ulimwengu wa roho tunaenda accordingly na taarifa ambazo zimeyashape maisha yetu. Na nitakupa ushahidi wa kibiblia. Sasa hivi nakupa tu introduction ili uelewe, sema amen. Sasa tumeshaelewa maana ya kitabu cha ukoo. Ukiulizwa kitabu cha ukoo maana yake, si unaweza kujibu? Si ndio? Mbona hamjibu? Natafuta ambaye ajibu nimpe mic aelezee. Si mmeelewa? Watu wote wamejibu, wanaogopa mic hao. Mwambie jirani yako umeelewa kitabu cha ukoo? Mwambie umeshatambua. Kwa hiyo maana yake ni mkusanyiko wa taarifa. Kila mtu hapa kuna taarifa za mambo ya ukoo wa kwenu ambazo zina kawaida ya kujirudia rudia. Ndio maana hapo mstari wa 17 nimekusomea. Kila baada ya miaka anasema hivi, baada ya vizazi 4, kutoka mahali fulani mpaka fulani vizazi 14, kutoka muda fulani mpaka vizazi 14. Maana yake vizazi 14 maana yake ni saba zilizokuwa mbili, ni ukamilifu fulani. Kila baada ya muda fulani lazima kuna kitu kitokee. Kwa hiyo hata na wewe sema kwa kuwa hujapay attention, ila kwenye ukoo wa kwenu kila baada ya muda fulani kuna aina fulani ya matukio lazima yanatokea kujirudia. Sema wewe hujapay attention kwenye ukoo. Kwa mfano kwenye ukoo na familia kuna mtu anaweza akawa ni mtu mkubwa kwenye ukoo, ni mtu mkubwa ambaye watu wote mnamjua, pengine ndio muasisi, pengine alikuwa na cha mno sana. Anapofariki yule mtu, kila baada ya miaka fulani lazima kuna mtoto atazaliwa anabeba karakta zote za yule mtu. Hata kama mtasema yani kama fulani, baada ya muda fulani naye atakufa, hatazaliwa tena wa aina ile mpaka kipindi fulani cha miaka itokee. Kwa hiyo kuna mambo fulani huwa yanajitokea kwa kujirudia. Sema kwa kuwa wewe hujapay attention huwezi kuona. Sema amen. Kuna aina ya pengine ni matukio, pengine inaweza kuwa kuna aina fulani ya vifo vinakaa vinajirudia. Unaweza kuta kuna koo fulani, kama kuna moja nimeombea wao, kila baada ya kipindi fulani lazima mtu afe kwa kuungua moto. Yaani inaenda najirudia. Wao walikuwa hawajapay attention. Sasa nimewafundisha ndio wanakuja wanagundua, na tulipoomba spirit zikainuka zikasema kulikuwa kuna taarifa gani wanatembea nazo. Muulize jirani yako, ukoo wa kwenu unatembea na taarifa gani? Mwangalie machoni hivi, mwambie ukoo wa kwenu una taarifa gani? Maana yake unaweza ukawa unasumbua watumishi hapa, tunaomba mpaka makoo yanakauka, lakini hautoboi. Ni kwa sababu gani? Kwenye ukoo wa kwenu huko ndo mambo yanatembea. Zikisimama kama hakuna mtu aliyeweza kuzishughulikia hazibadiliki. Unakuta kwenye ukoo wa kwenu kuna taarifa, ikifika miaka fulani watu waanze kuumwa pressure. Kila mtu akifika huo umri anaumwa pressure. Taarifa za kwenye ukoo hizo. Ikifika umri fulani sukari. Ikifika umri fulani mgongo na kiuno, mpaka mmeshasema ni ugonjwa wetu. Yaani sisi kwetu ni kawaida kuumwa mgongo na kiuno. Ukifika tu umri huu, nani amekwambia ni kawaida? Mmerasmisha taarifa za ukoo. Mwambie jirani yako unaanza kuelewa elewa.
Mimi nawajua watumishi walioombea watu magonjwa wakaponya yale magonjwa, wale watumishi na wao wakaumwa yale magonjwa. Kwa sababu gani? Hata wao wasipojua kushughulika taarifa za kwenye kitabu cha ukoo, wanaenda vile vile wanakamatwa. Iwe umeokoka, iwe hujaokoka, kama hujapata maarifa ya namna ya kuomba, utakaa vile vile. Hakuna tofauti kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Wote uchumi uko vile vile. Mnatembea na taarifa gani kwenye uchumi? Tena saa ingine unaweza kukuta nyinyi ambao mmeokoka ndio mmepigika kuliko wale wa mataifa. Alafu anakuambia yuko wapi wewe Yesu wake? Wewe uko na bidii kweli na Bwana. Angalia wasio na bidii na Bwana, mambo yao yanaenda tambarare. Saa hii wakati wewe uko hapo, wao wako wanakunywa supu. Wako wamekaa mahali wanakunywa supu na familia hata haina shida nao. Unajua ni wale watu ambao unaenda mahali kuna msiba alafu wanakwambia tunasubiria subira. Mimi nasubiria nini? Watoto wa marehemu bado wote hawajaja. Mbona nawaona wote? Kumbe kuna mmoja tu hajaja, ndio mwenye hela. Sasa wewe ndio upo.